Hakika mapenzi yana run dunia, aliimba msanii wa Bongo Fleva aitwaye Ali Kiba. Hivyo basi leo Dr. Shafii The Don anatuelezea aina za limbwata kinagaubaga. Kaa tayari huku ukisubscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata maarifa mbalimbali. Na unaweza kuwasiliana na Dr. Shafii The Don kwa kupiga simu ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 00 7575, au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia Don_Shafineyz. Limbwata nyingi ni za kula na za kuweka sehemu za siri ambazo huwahi kuachia na huleta mzozo baada ya muda kadhaa. Lakini limbwata ukilisuka vizuri hudumu mwilini kwa muda wa miaka 7 hadi 10. Limbwata la kulishwa na mwanamke hakika huwa linakuwa kali sana, kwa sababu mara nyingi huwekwa sehemu za siri na kuozea huko, kisha unalishwa mwanaume. Hapo ndipo utakuwa nusu tahira kwa mapenzi na kutosikia ushauri wa mtu yeyote. Ukishauriwa unahisi unataka kuibiwa mke. Duniani kuna mengi sana. Wanawake na mabinti wamekuwa ni watumiaji wazuri wa limbwata kama sehemu ya kuongeza chachu katika mahusiano yao ya kimapenzi. Zifuatazo ni baadhi ya teknolojia maarufu ama niseme aina pendwa za limbwata. Aina ya kwanza inaitwa limbwata ya kanyama. Limbwata hili hutumika na kina mama, na limbwata hili ni kiboko kuliko zote za kula. Maana hii utakuwa umewekewa sehemu za siri na huyo mwanamke na kufanya mapenzi yote yawe kwake, na wanawake wengine utaona hawafai, na huyo mwanamke utamwona kama malkia kwako, na siri zote utampa bila kujali ni kubwa kiasi gani. Hakika dawa hii ni kali sana na haifai kumfundisha mtu mjinga mjinga, maana anaweza kumteka hata mume wa mtu. Hebu tuangalie utengenezaji wake kwa ufupi, maana sitaki kuweka mambo yote wazi, niwaepuke wajinga wasije wakateka hisia za watu wengine kimapenzi. Tafuta siafu mkubwa na muweke kwenye kisigino ang'ate, na akishang'ang'ania muulie hapo kwa manuizi. Sema, wewe siafu na kulia hapa kwenye mwili wangu, na mimi nataka Maalim Shafii The Don aning'ang'anie kama wewe ulivyokubali kufa kwa ajili yangu, na anipende kupita kiasi. Ukihakikisha huyo siafu kafa, basi mtoe, umkaushe na umsage dawa. Ila nimetumia jina la Shafii The Don kama mfano ili uelewe. Wakati wa manuizi mtaje bwana wako, usije ukanitaja bure ukanipiga limbwata nikasahau mpaka mikoba ya uganga nikafata mdundiko. Nadhani umenielewa mwanawane. Haya, ngoja tuendelee. Baada ya hapo kuna madawa maalumu ambayo yatatengenezwa kwa wakati maalumu ambayo sintoyaweka wazi kwa sababu maalumu. Nadhani watu maalumu watakuwa wamenielewa. Sasa tuendelee na hili darasa maalumu na tuangalie tena limbwata la dua na maji. Ndugu zangu, kama mtu humtaki na unataka kumwacha, tafadhali usije ukamtengenezea hii dawa, maana ni hatari sana. Kwanza kabisa unatakiwa kuwa na huruma na kujua kuwa maji haya ni uchafu, ila kwa mtu mkorofi huna budi kuyatumia, maana ni moja ya njia ya kujisaidia na kulinda ndoa yako. Na pia wewe unayefanya dawa hii, hakikisha unaishi naye kwa amani na upendo, sababu huenda ukamudhi na akachukua maamuzi mabaya ya kujidhuru. Maji yanayotumika hapa ni maji yaliyoosha maiti, kisha utayasomea Yasin aya ya kwanza hadi ya 9. Wakati unayasomea uwe umefumba macho na utayasomea mara 9 huku ukiyapulizia pumzi katika maji hayo na kwa manuizi. Kisha maji hayo huwekwa katika chai, juisi au kupikwa katika wali na huchanganywa na dawa maalumu ambayo sitoitaja hapa. Na dawa hii ikiwekwa katika chakula, hata kama mnakula wote, ni lazima aanze kula yeye ndio na wewe ule iko chakula, ila ukianza kula wewe haitafanya kazi, utakuwa umevunja miko ya dawa. Hakika limbwata zipo za aina nyingi sana, lakini njia hizi nimewapa ni nyepesi na zina nguvu ya hatari sana. Pia anatoa angalizo kwa wanandoa, acheni tabia ya kuwatengenezea wenzenu dawa, wakishaanza kuwapenda mnaanza kuwanyanyasa na kuona kama mabwege. Tabia hii sio nzuri kabisa. Nitakupa kisa kimoja ambacho kilitokea mwaka juzi ofisini kwangu. Kuna mama mmoja alikuja ofisini kwangu na kuniambia mume wake hampendi hata kidogo, Hela ya matumizi hatoi, wanaume iko bize na wanawake wengine. Hakika mama huyo alikuwa amevurugwa mpaka nilimwonea huruma na nikaona acha nimsaidie ili nikomboe ndoa yake na nikomboe watoto wake wawe karibu na baba yao. Nilinuka na kuiandaa tarasimu moja ya hatari sana. Pia nilimtuma njiwa mweupe na kwa ajili ya kuiandika tarasimu hiyo na kumpa dawa fulani na kumwambia akachome nyumbani kwake kwa muda wa siku 3 katika chumba anacholala akitumia sufuria ambalo limesongewa ugali na halijaoshwa. Yule mama nilimpatia ile dawa na aliondoka kwa matumaini, japo nilimuona kama bado ni mnyonge. Alikwenda na akafanya kama nilivyomweleza. Baada ya wiki 2 alinifata na kuniambia mume wake sasa hivi mambo ni safi, ila mwanaume amekuwa ni kumganda balaa. Akaenda huko na yupo nyuma yake, yani kamganda kama ruba. Hivyo anataka nipunguze makali ya hiyo dawa kwa sababu kwa sasa jamaa anakaba mpaka penati. Mama anahisi anabanwa tena. Hapo nikabaki na shangaa na kujiuliza binadamu ni watu wa ajabu kiasi gani. Ulikuja unalilia mapenzi, sasa mapenzi yamekuja na kasi ya 4G, huyataki tena. Unataka mumeo uwe naye na michepuko uendelee kuwa nayo. Aisee, yataka moyo. Hebu ngoja tuendelee na mada yetu ili nisikuchoshe sana, anasema Maalim Shafii The Don. Hebu tuliangalie na limbwata la maji ya mchele. Hii ni teknolojia nyingine ya aina ya limbwata. Njia hii ni ya kisasa zaidi, hata hivyo ni uchafu pia, lakini ni njia ambayo hutumiwa hata na mama ntilie kwa kuwavuta wateja wao ili wasiende kula mahala pengine. Njia hii katika limbwata hutumika sana na watu wa jinsia ya kike ambao wanataka kuwateka wapenzi wao au waume zao, na njia hii ni hatari sana, maana haihitaji miti wala mizizi. Ni njia ya mkato na ni njia nyepesi sana, japo pia na ni nyepesi kuachia. Maji yatumikayo hapa ni maji ya mchele. Chukua maji ya mchele kisha na wauso kwa manuizi utasema, wewe fulani na kulisha uso wangu, nataka kila mahali utakapokwenda unione mimi tu, usiwaone watu wengine, na wanawake wote waone hawafai. E bwana, kuna kuelekea ni kuzito zaidi. Na hili ni somo zito, ninaishusha karamu yangu chini ili mengine niyafanye kwa siri, maana sio vyema kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Ukihitaji kujua zaidi, basi wasiliana na Dr. Shafii The Don kwa kupiga simu ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575, au unaweza kumfollow katika kurasa wake wa Instagram, anatumia Don_Shafineyz. Kwa wakati wote ulikuwa na mimi Ibrahim Nuhu. Baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yako. Asante kwa kunisikiliza.